Ya Mazingira ikishirikiana na mamlaka ya ustawishaji wa kieneo nchini imepanga kupanda miti milioni 2 katika juhudi za kufikisha upanuzi wa maeneo yenye misitu nchini kwa asilimia 30.
Wakiongoza shughuli ya kutoa mbegu ya idara za serikali, makatibu wakuu katika Wizara ya Mazingira na Afrika Mashariki na ustawishaji wa maeneo nchini walisema Kenya itategemea mamlaka sita za kustawisha maeneo kuongoza upanzi ama kuongeza upanzi wa miti ya kiasili kupitia mbegu kutoka taasisi za KEPHIS na KEFRI katika misitu hapa nchini kama njia moja ya kusaidia Kenya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na msukumo huu ukitokana na wito wa rais wa kuitaka Kenya kuongoza katika kuhifadhi mazingira katika kanda hii ya Afrika Mashariki.
Called smart agriculture, promotion of fruit farming or agroforestry, it be very, very important to mitigate the effects of climate change.
And also we want to empower the locals. We have adopted about 50 tree nurseries around the catchment areas where we buy the tree seedlings and also work with the community to plant the trees.
We have invested more seed centers from one that used to be in Muguga to 18 that will be across the country by end of this year. And we will have an installed capacity of over 300 metric tons of seed. So I want to inform Kenyans that we are now good, at least when it comes to capacity for seed production.
We need to look for an opportunity to work with landowners who are along the highways, and mainly the Northern Corridor Highway, which is quite an international highway. And if we were to do that, it will increase our tree cover and the forest cover tremendously.